Kwa wachezaji wengine wa timu hii, wacheza saba kila upande, halikuwa jambo jipya, kwani sio mara ya kwanza ya kufika katika ikulu ya Nairobi. Lakini hali ilibadilika haraka wakati Rais Kenyatta alipojitokeza akiwa amevaa sare ya timu ya taifa. Baada ya kuikabidhi timu hiyo bendera ya taifa, rais aliahidi kuwa ikiwa timu hii ya taifa itashinda taji kuu, basi atawatunuku kima cha shilingi 100,000 kila mmoja, na ikiwa watafika nusu fainali, basi zawadi lao litakuwa shilingi 75,000. Hata hivyo, seneta wa Nairobi Gideon Mbuvi Sonko aliahidi kuwatuza shilingi milioni 2 ikiwa watashinda taji kuu, shilingi milioni 1 wakifika fainali na shilingi nusu milioni ikiwa watafika nusu fainali ya kombe la dunia. Kikosi hiki kitaondoka nchini kesho ili kuhudhuria kambi ya siku 10 kule Uingereza kabla ya kuelekea Urusi. Mashindano haya yatafanyika kati ya tarehe 28 na 30 Juni mwaka huu. Kwingineko, mapema leo asubuhi, timu ya taifa ya kandanda Harambee Stars iliwasili kutoka Lilongwe baada ya kuchuana timu ya Malawi The Flames katika mechi ya kufuzu fainali ya kombe la dunia iliyofanyika katika uga wa Kamuzu kule Blantyre. Stars walitoka sare ya mabao 2-2. Kenya itakutana na Namibia katika mechi yao ya mwisho ya kufuzu kwa fainali ya dimba la dunia mwezi Septemba. Kabla ya hapo watashiriki mashindano ya COSAFA mwezi ujao nchini Zambia.